Yaani mwenzio nishachanganyikiwa sielewi na hakuna atakayenifanya nielewe. Yaani nashindwa kuelewa juu yako. You, I love you. Na hakuna kunitenganisha na wewe.
Mwanangu, vipi? Ndo naelekea mazoezini au?
We koma, mimi sio mwanao. Vipi kwanza? Mbona mchungulia mjomba wangu kama hivyo? Shida nini?
Si unajua mjomba wako ni star. Kwa hiyo mimi shabiki yake sana. Kwa hiyo huwa sichoki kumwangaliaga. Na kwa mara nyingi hata akirudi nyumbani huwa namchunguliaga sana kwa sababu nasikia raha sana.
Ah, lakini mbona ulikuwa unamrekodi?
Ndiyo, nilikuwa namrekodi. Si unajua mjomba wako ni star sana. Alafu vile vile kuna watu nikaaga nao kijiweni. Mimi naambiaga Aiden Boy mimi shemeji yangu star. Huwa haniamini. Kwa hiyo hapa nilikuwa namrekodi ili siku nikienda kijiweni pale naambia huyu hapa. Si unajua tena mambo kwa ushahidi. Kwa hiyo hata mtu nikimwambia akikataa namuonesha tu video. Yeye mwenyewe anaamini. Vipi lakini mwanangu, huko mazoezini unapoendaga kwema?
Alafu wewe koma. Mimi sio mwanao. Na hiyo tabia yako kuniita mimi mwanao iwe mwanzo na mwisho. Na ukiendelea tutagombana. Wewe nione hivi hivi. Mimi chizi mwenzako, sina akili hata moja. Sasa wewe endelea.
Lakini mimi si mpenzi wa mama yako. Kwa maana hiyo mimi ni baba yako kufikia. Yaani namaanisha baba yako wa kambo. Kwa hiyo ndio maana nakuita mwanangu. Kwa sababu mimi na mama yako tuna mahusiano. Kwa hiyo wewe ni kama mtoto wangu.
Wewe masikio yako ni mazito, usikii vizuri au? Si nishakwambia ukome kuniita hivyo. Sasa wewe jishaue. Hicho kidole chako nitakishusha hicho. Mimi siogopi mwili huu. Hii ni nyama tu. Alafu hayo mambo yako na mamangu mtajuana wenyewe huko, wewe na mama yangu. Mimi hanihusu. Sasa wewe jifanye chizi, unaendelea kuniita mwanangu mwanangu, alafu nikuoneshe kama mimi mento. Yaani ungejua jinsi mvua sikupendi, wala usingenishobokea. Shamba.
Ni Aiden Boy. Nyependaneni wengine watazamaji, na kwenye safari hatukosa sindikizaji, na sisi ndo masingo yatima wa mapendo, safari ya mapenzi tulishomaliza mwendo, hata utushikie fimbo, hata tuwe warembo, hiyo nyota kupendwa tuna sisi nwa magendo, kwani.
Kaso, yaani hapo nimeamini umepona sasa. Na hamna muda wa kupoteza tena hapa. Inabidi uanze kuja mazoezini.
Alafu kwani ni lini mnaenda kushuti?
Ah, sijajua ila nahisi ni wiki hii. Na kwa nini umeuliza hivyo?
Kwa sababu sitamani kuja kabla ya hiyo siku. Natamani siku nikija iwe kama surprise, ili watu wakiniona wajiulize nimefuata nini.
Kwa sababu storms sizijui na sijaja mazoezini. Na ndo atashangaa storms nazijua na nilikuwa siji mazoezini.
Sawa, ni wazo zuri. Lakini kwa nini unataka kufanya hivyo?
Ile siku nilipopata ajali, ile ajali haikuwa bahati mbaya. Nahisi ilikuwa ni ajali ya kutengenezwa.
Ajali ya kutengenezwa? Unamaanisha nini?
Kwa sababu nilivyokuwa nakaribia mazoezini, ile pikipiki iliwashwa kama vile ilikuwa inanisubiri mimi. Na kwa vile nilikuwa pembeni ya barabara, wala nilikuwa sina wasiwasi. Na ndio ghafla nikashangaa imenipamia na nikaanguka. Na cha kushangaza hakuondokea mbele, bali aligeuza na akaniangalia, afu ndipo akaondoka. Yaani ni kama vile alinigonga kwa makusudi. Na baada hapo sikumbuki kingine kilichotokea. Ila naamini ile ajali sio ya bahati mbaya, ile ilitengenezwa ili nisiweze kusafiri kwenye ile safari. Na ndio maana nataka nije kwa surprise ili wasiweze kunizuia. Yaani wote washangae kuniona hiyo siku.
He? Ina maana ndio ilikuwa hivyo? Sasa kwa nini hujasema mapema? Na kwa nini umeamua kukaa kimya mpaka leo?
Ni kwa sababu sipendi kuwapa mawazo watu wangu wa karibu. Na ninaamini kama riziki yangu ipo, ipo tu. Na hakuna mtu mwingine yoyote anayeweza kuzuia. Kwa hiyo hata wakijaribu kuziba, ninaamini tu ipo siku nitapata njia. Kwa sababu Mungu ndo anayepanga. Na ndio maana nilikuwa sina wasiwasi wala siogopi. Maana najua hawezi kuiziba riziki, ila wataichelewesha tu. Ndio maana sikutaka kuwaambia, kwa sababu najua naweza kupambana nalo. Na hata hivyo naomba hiyo siri yako, kwa sababu sitaki mamangu ajue kuhusu hili. Kwa sababu itampa hofu na anaweza akanikataza hata kuja mazoezini. Kwa hiyo naomba hiyo siri na sitaki mtu yote ajue.
Sawa Kaso, nimekuelewa na nimekuelewa sana tu. Na kiukweli unazidi kunishangaza kila siku. Maana kwa umri mdogo uliokuwa nao, ila una akili za kiutu uzima sana. Na ndio maana nafurahi sana kuwa karibu yako, kwa sababu wewe ni genius. Na najihisi mwenye bahati sana kuwa rafiki yako Kaso. Lakini hivi unahisi ni nani ambaye amekufanyia hivi?
Sitaki kumuhisi mtu vibaya kwa sababu sina ushahidi. Ila kuna mtu namuhisi.
Sio wewe tu. Hata mimi namuhisi huyo huyo, kwa sababu nazijua vizuri akili zake. Kwa hiyo nahisi ni yeye.
Mbona sielewi? Ndio nini sasa hiki?
Si ule umbea ulioniagiza kuhusu mahusiano yake. Ndio huo sasa nimeurekodi. Wewe ni kabisa hapo anaonekana anaongea na mwanamke wake.
Sasa hapa mtu anaelewaje? Maana hapa yuko peke yake na maneno anayoongea hayasikiki. Mimi naelewaje? Mimi nimekwambia uniletee umbea wa mahusiano yake, aidha akiwa na mwanamke wake au picha. Sasa unaletea video mtu anaongea na simu, mimi nitaelewaje? Na mtu mwenyewe anaongea, umbea hausikiki. Sasa nasemaje huu ni umbea?
Lakini si unaona kabisa anavyoongea. Unaona kabisa yupo romantic huyo, anaongea na demu. Na mtu hata akiangalia anaona kabisa anaongea na mwanamke.
Hivi wanaelewa anachokiongea? Lakini nimekwambia mimi nataka picha au video akiwa na mwanamke wake. Yaani mimi nilikuwa na mjanja. Sasa ndio vitu gani hivi ambavyo unafanya? Yaani mimi nimekaa hapa nimekusubiri kwa hamu. Nasubiri umbea. Sasa umbea gani huu? Yaani umenikata kweli rafiki yangu. Hivi unajua kimuhimu ambacho mtu anakuwa nacho akiwa anasubiri umbea? Alafu umbea wenyewe unaletea hata ueleweki.
Da, samahani. Mimi sikujua kabisa kama itakuwa hivi. Ila niliamini kabisa hii video itakuwa na kitu. Ila nimekuelewa. Next time nitakuletea umbea uliokamilika. Hata hivyo niongee nauli basi. Maana mimi nilikuja tu na nauli ya kujia tu huku. Maana nilijua umbea wenyewe utatiki ila mambo yenyewe yashafeli. Kwa hiyo nisaidie japo nauli niweze kurudi.
Nikupe nauli? Yaani umenipotezea muda wangu na mimi nilikuwa nataka kutoka. Nimekaa na kusubiri nafikiri unaniambia umbea maana umbea wenyewe haueleweki. Alafu unaniambia nikupe nauli. Nikupe nauli kwa kazi gani uliyoifanya? Wewe nenda tu baba yangu. Kama unaamua kutembea, kukimbia na unaonekana mtu wa mazoezi. Kwa hiyo unakimbia zako tu chapu umefika.
Ah, hebu sio hivyo bwana. Hivi unajua sisi wote ni wanadamu. Nisaidie nauli bana. Sasa mimi nilijua kabisa huwezi kunikataa. Mimi mwanao sana. Vitu vidogo sana kwako.
Sasa nisikilize. Nitaenda kufanya kila kitu kikamilike. Nitaenda nitarekodi vizuri tu na nitakuletea. Sawa?
Nenda bwana.
Kwa ndo umenuna? Eh?
Hii we chizi nini? Yaani unakurupuka kurupuka tu na nikumbacho na nichukuliaje mimi wewe?
Nakushukulia kama mpenzi wangu tu. Na kama unakumbuka nilikwambia mimi siwezi kukataliwa na sikubali kushindwa. Wanasema Zuchu ni king'ang'a. Hivi unanijua mimi wewe? Mimi huwa sikubali kukataliwa. Na kwa sababu nilishatumia sana ustaarabu kukataa na nikamtumia mpaka mama yangu, lakini bado ukakataa. Sasa tunaenda kinguvu. Yaani utake mimi ni bebi wako, ukatae mimi ni bebi wako. Mimi siwezi nikakupenda afu ukakataa. Wewe ni nani? Wewe ni nani mpaka nikatae Mbalawise mtu mbaya? Mwana Isaya, loko saya, sura nzuri, roho mbaya. Na kwa sasa hivi ananiita mchambia stili waya. Kwa hiyo kama ulikuwa hauna ndo ninakupasha sasa. Wewe ni mpenzi wangu kuanzia leo. Yaani mtu nimekupokea mwenyewe, alafu eti anatoka Muha mshamba, katoka Kigoma huko, aje kunipokonya tonge mdomoni. Oya, huo unyonge mimi sina. Yaani mimi nikikupenda nimekupenda. Kwa hiyo utachagua mwenyewe, unipende usinipende, ila wewe ni mpenzi wangu. Kwa hiyo utajua mwenyewe, ila mimi ninachokijua I love you. Na hakuna kututenganisha. Fil dunia, fil akhirah. Ufe tuzikwe yote. Kwa hiyo kama ulishindwa kunipenda kistaarabu mama, sasa utanipenda kilazima. Kwa sababu nyie watu wengine kama punda tu, hamwezi kwenda kistaarabu. Kwa hiyo sasa tunaenda ting tang ting tang. Mwendo wa gademit.
Hi, we mpumbavu nini? Unalazimishaje mtu akupende? Yaani wewe mbaya tabia zako chafu jinsi ulivyo unataka mimi nikupende? Labda niwe kichaa, lakini kama nina akili zangu timamu, siwezi kuwa na hata urafiki na wewe. Na naomba ukome. Ukirudia tena kufanya ujinga kama uliofanya leo na kusemea kwa meneja.
Hi? Meneja? Yaani unanitishia mimi meneja? Mimi nishakwambia hakuna kututenganisha mimi na wewe. Kwa hiyo mimi siogopi mtu yoyote. Kwa hiyo hata wewe ukisubutu kwenda kumwambia meneja, mimi nitaambia ndio, tulikuwa wapenzi, wewe umeniacha, umeenda kutembea na Kafo.
Tulikuwa wapenzi? Lini mimi na wewe tulikuwa wapenzi?
Ndio utajua muda huo sasa. Kwa hiyo bora ukae kimya. Yaani ukiniharibia na mimi nakuharibia. I love you.
Ni Aiden Boy. Nyependaneni si wengine watazamaji, na kwenye safari hatukosa sindikizaji, na sisi ndo masingo yatima wa mapendo. Safari ya mapenzi tulishomaliza mwendo, hata utushikie fimbo, hata tuwe warembo, hiyo nyota kupendwa tuna sisi nwa magendo.
Nilikuwa naangalia mnavyocheza ili nijue wakina nani watakaa mbele na wakina nani watakaa nyuma, na kwa bahati nzuri nimeona watakaokaa mbele na watakaokaa nyuma. Wewe rudi nyuma, wewe njoo mbele. Wewe sogea mbele.
Wewe sogea mbele, wewe rudi nyuma. Mbala, rudi nyuma. Kalolo, sogea mbele. Mbala, rudi nyuma. Sasa basi, huu ndio utaratibu wetu kuanzia leo. Nilioweka nyuma mtakaa nyuma na nilioweka mbele mtakaa mbele. Kwa sababu nyie mlivyokaa mbele mlikuwa mnacheza ovyo. Kwa hiyo hawa wakikaa mbele watawafichia madhaifu yenu. Kwa hiyo mkikaa nyuma itakuwa ngumu sana kwa shabiki kujua kama nyie mnazingua. Kwa hiyo na imani mmenielewa, na kuanzia leo huu ndio utaratibu.
Jamani, kweni makini na Mbala. Mbala sio mtu mzuri. Na hapendi kumwona mtu mwingine anamshinda. Anayependa ashinde yeye tu. Yaani akiona ameshindwa, bora afanye mbinu yoyote. Ule mwingine aondoke, yeye abaki. Kabla nyie mjaja, kuna dogo mmoja kwa anaitwa Kaso. Alikuwa anafanya vizuri sana. Na kila mtu alikuwa anamsifia ule dogo. Akanyang'anywa uongozi Mbala, akapewa ule dogo. Na siku moja ikatokea safari ya kushuti. Akachaguliwa dogo, yu pamoja na ticha. Lakini sisi wengine wote tukabaki. Cha ajabu, ilipofika tu siku ya safari, watu wote tulifika, lakini kasoro ule dogo. Ndio kuna dogo akaja, akasema kuna dogo yupo nje kagongwa na pikipiki. Wote tukaenda kumwangalia, tukamkuta Kaso. Tukamkuta kaumia miguu yake yote miwili. Kwa maana hata nyenyewe mlipokuja mkumkuta ule dogo. Hata mimi mwenyewe nina hakika kabisa aliofanya huo mchongo ni Mbala. Nilimsikia yeye na rafiki yake akisema tutafanya kitu lakini ule dogo asisafiri. Na nina uhakika wao ndio wamemsababishia dogo ajali.
Kwa hiyo ina maana Mbala hizo ndo tabia zake.
We muone vile vile ana roho mbaya hatari.
Sasa kwa nini usingemwambia mjomba wake ukweli?
We nimwambie mjomba wake ajitaka sijitaki. Unafikiri Mbala angerudi mimi ningeishi maisha gani? Na ndio maana tukaona bora tu tunyamaze ili tubaki salama.
Da, kweli kwenye riziki hapakosi fitina. Ila sio mbaya. Toroka naye hivyo hivyo. Nyinyi mnasemaje na? Ah, Mbala. Samani. Samani ndugu yangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Ni kitu gani hicho?
Kuna watu walikuwa wanakusema. Na mimi kiukweli kwa upande wangu imeniuma sana. Kwa sababu sipendi kuona mtu anazushiwa maneno ya uongo. Kwa hiyo nikaona hapana nisikae nalo. Bora nije nikwambie tu.
Wananiongelea vibaya? Na ni nani yule aliosubutu kumuongelea Mbalawise vibaya?
Ni yule dogo mfupi mfupi anaitwa Boba na wale wenzangu wageni wawili walikuwa wanakuongelea vibaya sana. Yaani paka mimi mwenyewe roho yangu imeniuma sana. Eti wanasema una roho mbaya na kuna dogo sijui ulimsababishia ajali eti ili asiweze kusafiri. Wakati wewe unaonekana ni mtu mzuri tu. Na hata kama umefanya sasa wewe unahusu nini? Yaani paka waanze kukaa vigenge, wanasema mambo hata yasiyowahusu. Yaani mimi sipendi mtu afuatilie mambo ya watu. Kwa hiyo ndo maana nikaona nije nikwambie ndugu yangu. Kuna watu wabaya sana hapa.
Yaani muda mwingine mtu anatafuta tu kufanya dhambi za bure. Mtu umekaa zako tu wanakutafuta sababu ufanye dhambi, alafu anamsingizia shetani. Sasa kama hapa Mbalawise mtu mbaya, mwana Izaa loko saya, sura nzuri, roho mbaya. Nikifanya mambo yangu nitaonekana na tabia mbaya. Alafu wenyewe wananichokoza. Yaani wanasubutu kuzungumzia vibaya kwenye kampuni ya mjomba wangu. Oya, hajaambiwa mimi nani? Sikiliza, mimi sio mwema.
Na huo binadamu unazungumzia mimi sina. Oya, mimi sheitani, jitu la motoni. Na kwa kuwa umeamua kumchokoza shetani, wacha napeleke motoni. Na ninakuahidi, so amenitafuta, nitawapa anachokitaka.
Ni kweli kabisa BFF. Kwa sababu kama wengine ni wageni wamekuja juzi tu, washaanza kuchamba umbea. Inabidi uwape wanachokitaka. La sivyo watakuja kuwa mtihani mbele huko.
Ni kweli kabisa Mbala, inabidi ufanye kitu, la sivyo watazoea.
Kwa hiyo nyinyi ndio mnaonisema, si ndio? Hivi mnamjua mnayemsema kweli? Au ndo mnalopoka lopoka tu, mnabwabwaja, mnachamba umbea au vipi? Maneno yanatoka yenyewe, mnalopoka kama mmekula usembe, si ndio? Sasa msichokijua, mimi nina kamera kila upande, na yoyote yule atakayenisema maneno yananifikia bila kukwepeshwa. Na kingine msichokijua, mimi ndo mwanzilishi wa hili kundi, na hili kundi la mjomba wangu. Kwa hiyo nina mamlaka ya kufanya chochote na hakuna yoyote atakayepinga. Hivyo basi, nikiwa kama kiongozi Mbalawise, ninawatimua hapa na sitaki kuwaona tena kwenye macho yangu. Na hivi ninavyoviongea hapa, naomba mkusanye kila kilicho chenu na mtoke hapa, sitaki kuwaona.
Lakini tunaomba tumsubiri teacher kwa sababu yeye ndio atupokea. Ngoja afike tumuage.
Teacher? Who is teacher? Teacher is dog, like the other dog. Teacher ni mbwa tu kama mbwa wengine, tena ni jibwa koko. Nisikize wewe paka. Ili kundi la mjomba wangu na yule teacher wenu ana mamlaka yoyote, yeye ni mbwa kama mbwa wengine tu ndani. Na mimi nikiamua, huyo teacher wenu nyewe mnamtegemea ataondoka na ataniacha. Kwa hiyo nisikizeni, msinipotezee muda, msinitoe jasho bure. Naombeni mpite hivi.
Lakini sisi mbona hatuja kusema? Cha kwanza sisi ni wageni, hatujui chochote kuhusu wewe. Sasa tungewezaje kukusema wakati hata mwenyewe pia hatukujui?
Oya, amnielewi au? Au mnataka mpaka niongee na vitendo? Hivi mnavyoendelea kukaa hapa mnanipotezea muda, mambo yatazidi kuwa mengi ujue. Kwa hiyo naomba muondoke kabla mambo hayajawa mengi. Mtaondoka na mblesi hapa. Nimesema ondokeni. Ondokeni!
Waondoke?